Hakuna minyororo imetukamata.
Ulisema yote yamekwisha.
Haleluya.
Ulisema yote yamekwisha.
Baba wewe ulisema, ulisema wewe Baba,
Ulisema yote yamekwisha. Ulisema yote yamekwisha.
yamekwisha. Ai! Sio wazazi wangu walisema, ni wewe ulisema. Yote umemaliza Kalvari. Mungu wangu, nani kama wewe basi? Wewe ni mwingi wa huruma na rehema, Yesu. Hai. Hey. Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema hallelujah.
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 Kama unapenda Yesu muite Yesu. Yesu, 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 Yesu. Shangilia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hallelujah. Wewe ni Mungu wangu, hakuna kama wewe. Hey! Yes. Mungu waweza. Mambo ni sawa. Mambo ni sawa. Mambo ni sawa. Walisema si sawa mambo, nasema leo maishani mwako mambo, yeah.
Ni sawa. Ni sawa.
Hata wapige mambo,
Ni sawa.
une mwaka mwingine mambo.
Ni sawa.
Yesu yuko mambo,
Ni sawa.
Baba yangu yuko. Hey, yeah.
Ni sawa.
Hata wakukatae uambie mambo, hata wakupige mambo, naona mambo inabadilishwa.
Ni sawa. Ni sawa.
Helelele, ni sawa.
Ni sawa. Mambo.
Hey.
Ni sawa.
Tuimbe pamoja mambo, mambo, mambo.
Ni sawa. Mambo. Ni sawa. Ni sawa.
Sema kama unajua mambo, mambo, mambo.
Ni sawa.
Hata wakatae ninawaambia, hey, mambo, mambo.
Mambo. Ni sawa. Mambo. Ni sawa.
Tumebadilisha, tumekuwa wapya.
Mambo. Ni sawa.
Mana mambo, mana mambo ni sawa sawa, ni sawa sawa, ni sawa hey, ni sawa ni sawa, hey, ni sawa sawa,
Mambo. Sawa. Sawa. Ni sawa. Sawa.
ni sawa sawa, eh.
Ni sawa. Sawa.
Nasema ni sawa, hakuna kilio, hakuna huzuni maishani mwako.
Ni sawa. Sawa. Ni sawa. Sawa.
Hallelujah. Mambo, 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 mambo ni sawa, mambo ni sawa. Hallelujah. Mambo ni sawa. Walio ndani ya Yesu tunasema sawa, sawa, sawa. Mambo mambo, mambo, hata watu katae mambo, shangilia.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Mambo ni sawa. Walio ndani ya Yesu. Hey.
Hakuna Mungu kama yeye.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Thank you, Jesus. Nani kama wewe, the tribe of Judah? Hey! Ay, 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 Yesu ni Bwana. Baba, nani kama wewe basi? Ate walikuita mtoto wa seremala. Wakanoa. Na mimi najua wewe ni mtoto wa mfalme, mwana wa Mungu liye. Yesu, asante, maana unatosha, njia ya uzima. Bwana Yesu, wewe ni mwema, sijaitisha mkate ukanipa mawe.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, sijaitisha mkate ukanipa mawe.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, sijaitisha mkate ukanipa mawe.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, sijaitisha mkate ukanipa mawe.
Haleluya. Nani kama wewe ndani, sijaitisha samaki ukanipa nyoka.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, sijaitisha mkate ukanipa mawe.
Bwana Yesu, wewe mzuri, sijaitisha unga ukakosa kunipa.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, sijaitisha mkate ukanipa mawe.
Simba wa Yuda, Baba, sijaitisha mkate,
Ukanipa mawe.
Baba, sijaitisha mkate, Oh, sijaitisha mkate, Hakika sijaitisha samaki, Baba, sijaitisha samaki,
Ukanipa mawe. Ukanipa mawe. Ukanipa nyoka. Ukanipa nyoka.
Sijaitisha unga,
Ukanipa mchanga.
Sijaitisha unga, Shangilia mwenyewe.
Ukanipa mchanga. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ni nani komanda wa vita?
Yesu ni komanda wa vita.
Ni nani komanda wa vita?
Yesu ni komanda wa vita.
Mama, ni nani komanda wa vita?
Yesu ni komanda wa vita.
Nani atakupigania?
Yesu ni komanda wa vita.
Ni nani atakusaidia?
Yesu ni komanda wa vita.
Hey, Yesu.
Komanda wa vita. Komanda wa vita.
Tunamuinua.
Komanda wa vita.
Jehova.
Komanda wa Komanda wa vita.
Mungu wa uwezo. Komanda.
Komanda wa vita.
Komanda.
Komanda wa vita.
Hakuna kama yeye. Anaweka miungu chini yetu.
Komanda wa vita.
Anavuruga nyama wote.
Komanda wa vita.
Anavunja nyungu zote za wachawi. Ni komanda.
Komanda wa vita.
Ni yeye. Tunamuweka juu.
Komanda wa vita. Komanda wa vita. Komanda wa vita.
Tunasema usilie tena.
Komanda wa vita. Komanda wa vita.
Komanda yuko.
Komanda wa vita.
Komanda yuko.
Komanda wa vita.
Usilie tena. Hata wamekuacha, usiwainamie.
Komanda wa vita. Komanda wa vita.
Komanda yuko.
Komanda wa vita.
Komanda yuko. Komanda yuko.
Komanda wa vita.
Yeah.
Komanda wa vita.
Haleluya. Shangilia komanda wa vita. Nani anaweza tisha komanda wa vita? Aliingia kuzimu ikayumba yumba. Ah, Yesu, wewe, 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 wewe. Ndio maana Yesu tunakupenda, maana popote unaingia unatenda makubwa Yesu. Hakuna wa kufanana na wewe. Wengine wote ni miungu, wewe uko juu yao. Wengine wote ni wanaume, uko mwanaume juu yao. Oh, Baba, wewe ni zaidi ya vitu vyote. Oh. Pokea sifa zote Baba.
Pokea sifa zote Baba.
Kuinuliwa Yesu. Akasema na vilivyo na pumzi na vinitukuze mimi Mungu, maana alituumba tumwabudu yeye. Uliniumba nikuabudu, uliniumba Baba nikuabudu, uliniumba
Uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu,
hey. Uliniumba Dadi nikuabudu wewe, haukuniumba nibarikiwe, uliniumba nikuabudu wewe.
uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu,
Hehe, Baba wewe, nikikuabudu wewe, nguvu zitashuka, utajiri utaja, maana wewe ni Mungu wewe.
uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu,
Mwambie Bwana, hehe, ninapojiangalia ninatabasamu pole pole, maana ninajua uliniumba nikuabudu wewe.
uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu,
Hehe, ndio nakupenda nakuabudu wewe. Ulifanya kazi mzuri, ukachukua udongo, ukafinya finyanga mtu anayekaa kama wewe.
uliniumba nikuabudu,
Uliniumba Baba, mwambie tena
nikuabudu, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu.
Baba, umwambie uliniumba. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Hallelujah.
Hiyo kamera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, ni mwaka ingine mpya Mungu ametuwezesha kuliona. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambao alikuwa na sisi mwaka jana na akakuwa anatufuatilia katika vipindi zetu. Najua zilikuwa za baraka katika maisha yako. Na hata mwaka huu najua wale ambao wanatufuata, Mungu atazidi kuwatembelea na kuwatenda mema wakati wanapojengeka katika neno, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
So moja kwa moja kwa ujumbe wetu wa mwanzo wa mwaka huu, wiki ya pili, nasema ujumbe wetu siku ya leo ni kusema kutumikia Mungu haina hasara. Na tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Injili ya Yohana 21, 15, 16 na 10. Mungu atawabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nisome kwa upesi na Mungu atawabariki. Maandiko yangu inasema ya kwamba when they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than this?" "Yes, Lord," he said, "you know I love you." Jesus said, "Feed my lambs." Again, Jesus said, "Simon, son of John, do you love me?" He answered, "Yes, Lord, you know that I love you." Jesus said, "Take care of my sheep." The third time he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was hurt because Jesus asked him the third time, "Do you love me?" He said, "Lord, you know all things. You know that I love you." Jesus said, "Feed my sheep." Sema amen. So maandiko inasema, nimesema kwa kutumikia Mungu hakuna hasara. Haleluya.
Amen.
Kutumikia Mungu haina hasara. Peter ambayo sasa Yesu anaongea na yeye, ujue ya kwamba Mungu alituma Kristo aje duniani, akuje akatukomboe tutoke katika umateka wa dhambi tuweze kuona uzima. Na akuja tu kutukomboa peke yake, alikuja ndio hata baraka ambazo ni za kiungu tuweze kuyapokea. So alipokuja kutuokoa, alianza na kufundisha wale atawachia kazi, mitume 12, na akaita Peter mwana wa Jona, na akambadilishia jina akamuita Kefa, ni kusema mwamba. Na akasema ya kwamba wewe mwamba, juu yako nitaweka kanisa na malango ya kuzimu haitaiweza. Haleluya.
Amen.
So Peter wakakaa na Yesu na mitume wengine kwa miaka 3 akiwa wanafundishwa venye watakavyoendeleza Injili. Maana Yesu alipoita Peter alimwambia wachana na kutega samaki, njoo unifuate. Haleluya.
Amen.
Hakuwa anamfuata tu bure. Kutumikia Mungu haina hasara.
Yes.
Alimuita amfuate yeye ndiye amuonyeshe njia ambayo atakuwa anamtumikia Mungu, na yeye ile baraka ya kidunia, maana bado ako duniani, azidi kupokea.
Yes.
Sema amen.
Amen.
In a perspective angle ya kiungu. Hallelujah.
Amen.
So Peter alipowacha uvuvi wa samaki pamoja na ndugu yake na wale mitume wengine, wakaanza kumfuata Kristo. Hallelujah.
Amen.
Kristo akakaa na wao miaka 3, na wakati alikwisha maliza kazi akapata kutuokoa kwa yeye kumalizwa msalabani. Hallelujah.
Amen.
Na alipomalizwa msalabani siku ya tatu akafufuka, akarudi kwa Baba. Wakati alirudi kwa Baba, hawa watu waliokuwa wanafundishwa kufanya kazi hii, akina Peter na wengine, ujue Peter ndiye alikuwa amepatiwa mantle kubwa, maana Yesu alimwambia kwamba wewe Peter utakuwa mwamba na juu yako nitaijenga kanisa na malango ya kuzimu haitaiweka chini. So Peter huyu ambao uongozi iliwekwa ndani yake ndiyo amekuwa hatua ya kwanza ya kukwepa kurudi kule alitolewa. Aliambiwa wachane na nyavu amfuate Kristo. Sasa ni kana kwamba aliona kutumikia Mungu ametumika miaka 3. Wakati walikuwa na Yesu ni sawa, walikuwa nakula, wanakunywa, wanasaidiwa na Kristo, lakini Yesu ameondoka. Wanaona kuendelea kutumika pengine itakuwa ni hasara kwa wao, maana watakuwa hawawezi jikimu kimaisha. Hawakuwa wanajua ya kwamba kutumikia Mungu haina hasara.
Yes. Ndio.
Pendwa, wacha nikuambie, mwaka bado ni changa.
Yes. Yes.
Jua ya kwamba kutumikia Mungu haina hasara.
Ndio. Yes.
Unapotumika, baraka za Mungu zitakuandama, na ziko zaidi ya baraka za miungu ya dunia hii.
Yes. Ndio. Amen.
Baraka za Mungu zikikukujia hazina kilio na zinaleta utajiri.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Peter alipoona sasa mambo imeisha, hakuna mtu wa kuwaombea, chakula ipatikane, wapatiwe the basket waende nazo nyumbani, hakuna mtu wa kuwaombea magonjwa iondoke.
Yes.
Hawakuwa wanajua package ile imewekwa ndani yao imebeba kila kitu.
Yes. Yes. Yes.
Wewe Mungu ako na kusudi na wewe.
Ndio.
Kenye ametia ndani yako iko na kila kitu.
Yes.
Ni wewe utumike, ukule matunda ya kutumika.
Yes. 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 Amen.
Haujaitwa uwe Mkristo tu peke yake, umeitwa uwe Mkristo na uwe wa manufaa in the kingdom.
Yes.
The good work the Lord has started in your life, if you continue to be in the Lord, you shall reap the fruit of serving him.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Peter akaona Kristo ameenda na sasa jua yuko tena, anaona ya kwamba hakuna faida. Ile utumishi ambao wamewachiwa haina faida, maana kiongozi wao ameenda. Hakuwa anajua ya kwamba hata kama Kristo alienda, aliwahakikishia kwamba sitawacha kama yatima, nitawacha na msaidizi wa Roho Mtakatifu, na mtakapolingojea mulipokee, utafanya makubwa.
Yes. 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 Yes.
Hawakuwa wanaamini.
Yes.
Peter huyu kiongozi ambaye amewekwa uongozi ndani yake, akiwa kiongozi wa hao wengine mitume, akaambia mitume, mimi nimeona maisha imenichapa, mimi narudi kuvua samaki. Na kwa sababu yeye ndiye leadership ilikuwa juu yake, imagine hao wengine never questioned, waulize na ile kazi tumewachiwa na Kristo, maana tuliambiwa tuende tutangaze injili to the all age and the end shall come, tutafanya nini? Hawakuuliza swali, hata hao waliona ukweli maisha inaisha. Sema amen.
Amen.
Wacha nikuambie mpendwa, kutumikia Mungu haina hasara.
Yes. Ndio.
Haina hasara. Sasa hawakuuliza swali, wakamfuata Peter, Wakaenda kufua. So walienda kufua kwa bahari ya Tiberias, na wakaenda wakachukua nyavu zao wakaenda baharini. The entire night waling'ang'ana watege samaki, hakuna hata chura wa kutega. Hallelujah.
Amen.
Yesu alikuwa anajaribu kuambia ya kwamba kunitumikia haina hasara.
Yes.
Kule niliwatoa, mlikuwa nafikiria huko ndio kuna hasara, kuna faida. Huko hakuna faida.
Yes.
Kule niliwatoa haina faida.
Yes.
Mkinitumikia kuna faida sana kushinda kule mnataka kuenda.
Yes.
So hao watu wali turn back, warudi kule walitolewa.
Yes.
Wengi wa watu hurudi nyuma wakati wanaona dhoruba na mawimbi inakuwa makubwa. Wacha nikuambie, wakati unaona mambo ni mazito zaidi, hapo ndio wakati Bwana anafunguanga njia.
Yes. Amen.
Hata Waisraeli wakati sasa waliona jeshi la Farao limewakodolea macho, linaenda kuwamaliza, hapo ndio pia Mungu alifungua njia baharini na akamaliza adui.
Yes. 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 Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Najua unanishika, najua unanielewa sasa kwamba kutumika haina hasara, na wale watatumika mwaka huu watakula matunda ya kutumikia Bwana, watakula matunda ya kukaa kwa Jehova.
Yes. Ndio. Haina hasara. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Peter wakang'ang'ana, hakuna kitu walishika mpaka asubuhi. Kristo akajua hawa hawajui kunitumikia haina hasara, wanaona ugumu, wanaona uzito, wanaona wanapoteza. Wacha nikuambie, hata saa hii wewe ambao unanisikiza, kunisikiza ni unanisikia Bwana, haina hasara.
Yes.
Baada ya hii utakula matunda ya neno la Bwana, maana liko hai na linafanya kazi.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kristo akawatokea asubuhi, akawaita, ndugu zanguni, je, mumepata kitu? Wakamjibu Kristo, hai, usiku mzima, kwa utajriba na ujuzi ambao tumekuwa nao miaka mingi. Unajua wamekuwa out of this job for only about 3 years. So ile ujuzi iko ndani. Wakasema hakuna kitu tumepata hata kama hata samaki moja.
Moja.
Basi Kristo akawaambia, hamjapata kitu, rusheni nyavu yenu mkono wa kulia. Wakarusha, hawakuwa wanajua ni Kristo anaongea na wao. Wao wanaona Kristo alishawaachilia, na Kristo aliwahakikishia kwamba mnapoeneza injili mimi nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. I will be with you to the very end of age.
Amen.
Hawakushika hizo. Mimi najua kuna mambo zingine hujashika, lakini wakati unapitia sasa ndio utakumbuka, ureload. Wacha nikwambie, wacha kukaa hushiki, ukiambiwa shika na utamuona Mungu.
Yes.
Wakarusha nyavu zao mkono wa kulia. Maandiko inasema walishika samaki wengi 153 kubwa, na neti kupasuka,
Amen.
na neti haikupasuka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ni kusema Kristo kwanza aliweka samaki zote ziwahepe, ndio wajue huko kwenye wanaenda ndio iko na hasara.
Yes. Yes.
Kwa Mungu hakuna hasara.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wewe unataka kurudi kwa mganga, unataka kurudi kwa mambo ya kitamaduni, unataka kurudi nyuma. Wacha kurudi nyuma. Njia ambayo umechukua ya kumtumikia Mungu ndiyo njia sawa sawa, na itatuma ubarikiwe na itatuma uinuliwe na uone uzima siku moja ile Yesu atarudi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Wakati Yesu aliwaambia warushe nyavu sehemu ya kulia, ni kusema alikuwa ameweka samaki zote ziko hiyo sehemu. Haleluya.
Amen.
Na akaziweka ziwe karibu zishikwe na nyavu ya hawa watu, ndio wajue ya kwamba kutumikia Mungu haina faida.
Yes.
So wakaweka nyavu mkono wa kulia, wakashika samaki wengi, nimekuambia 153 kubwa, na zikurarua neti.
Yes.
Wakati sasa walishika hivyo, haleluya, samaki ikakuwa nzito, wakasaidia na kutoa.
Amen.
Ndio sasa wakatambua ni Kristo.
Haleluya.
Amen.
Amewakujia asubuhi.
Ndio.
Mwingine mtumishi, one of the apostles akasema, haya ni rabii, it is the teacher. Peter kusikia hiyo alirudi kwa maji, akachukua nguo yake akavaa. Juu alikuwa uchi, ni kusema nini? Kenye kiliwekwa ndani yake alitupilia mbali.
Yes.
Akajiona anarudi kule alikuwa, ati huko ndio kuna faida.
Yes.
Kule ulikuwa haina faida, hapa umekuja kwa Kristo ndio kuna faida.
Yes. Amen.
Kama utakaa kwa Kristo, utakula matunda ya kukaa kwa Kristo, utanawiri na utaendelea, na utashindwa.
Yes. Amen. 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 Yes.
Hautashindwa pendwa, hautashindwa.
Yes. Ndio.
Hiyo hali unaona itakulemea, haitakuweka chini.
Yes.
Bwana atakusaidia.
Ndio. Yes. Amen.
Waliona watalemewa na kushughulikia jamii zao, waliona watalemewa na kulisha familia, kushughulikia mpaka kina mother in law.
Yes.
Hawakuwa wanajua kenye Bwana aliweka ndani yao litatuma wanawiri, wajenge ufalme wa Mungu na wao waendelee.
Yes. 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 Amen.
Wakati sasa wamejua ni Kristo amewakujia, Kristo akawaambia, basi njooni tuwe tukule breakfast. Maandiko inasema hapo katika ufuo kulikuwa na moto inawaka na kuna samaki inachomwa hapo juu na kuna mkate kando. Those were spiritual things, kwa sababu hatuambiwi kama kulikuwa na mtu hapo. So Yesu alijua hawa nitawapatia chakula cha kiroho.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Yes, hiyo samaki wanataka nitawapatia ya mbinguni.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wameng'ang'ana kuvua za kidunia hii, na mimi nimebadilisha zangu hizi 153 za mbinguni.
Yes. Yes.
Wakikula watakuwa wanaona mambo ya mbinguni, watashughulikia mbinguni, na wakifanya hivyo hawatakuwa na hasara ya kutumika, ya kutumika, ya kutumika.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Wacheni niwaambie, Kristo akamwambia leteni hiyo samaki moja fresh tuchome. Wakachoma wakakula. Walipokula sasa wakafunguka macho. Kristo akamwambia Peter, Peter mwana wa Jona, je, wewe unanipenda? Peter akamwambia, Rabi, wewe unajua ninakupenda. Mimi ninakupenda. Akamwambia, basi wewe kama unanipenda, look after my lambs.
Penda.
Chunga kondoo zangu. Zile watoto wa kondoo sijui zinaitwa nini? The lambs, not the real sheep. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema feed them, feed them, feed the lambs, feed the lambs.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yaani Wakristo wachanga walishwe neno, walishwe neno, walishwe neno.
Amen.
Nimekuja hapa kukulisha neno ushibe.
Yes. Amen.
Wewe pengine ni mchanga. Hallelujah.
Amen.
Katika ulimwengu wa rohoni nimeitwa nikulishe neno, nikulishe ili neno litazaa matunda ndani ya maisha yako.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akamuuliza tena mara ya pili, Peter, wewe mwana wa Jona unanipenda? Peter akamjibu, ewe Rabi, wewe unajua ninakupenda. Akamwambia, take care of my sheep.
Yes.
Sasa chunga kondoo, si mwana kondoo.
Kondo.
Zile mwana kondoo alisema zilishe, zilishe zijae ne zishibe.
Neno.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hizi kubwa akasema take care of them, maana kuna umbwa mwitu anang'ang'ana awatoe. Hallelujah.
Amen.
Yes, kuna shetani anang'ang'ana venye atatoa wewe kwa Ukristo, venye atakurudisha nyuma, venye atakwambia Mungu anachelewa, venye atakwambia mambo iwezekani.
Yes.
So Peter amepatiwa jukumu utumishi ya ku take care of you.
Yes. Yes.
When you go wrong, anakuambia hii sio njia, hii ndiyo njia. Na ukifuata ujue ukikomaa lazima utakuja kutoa mazao, si ni kweli?
Amen. Yes.
Akamuuliza mara ya tatu mpaka akakasirika mwana wa Jona. Akamuuliza, Peter mwana wa Jona, je, unanipenda? Akakasirika. Wewe unajua kila kitu. Unajua kila kitu. Wewe unajua ninakupenda. Akamwambia basi feed my sheep. Hallelujah.
Amen.
Hata kondoo ambazo zimekomaa zinapochungwa, zikimaliza kuwa taken care of, kuchungwa. Hallelujah.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wasimalizwe na umbwa mwitu, Walishwe hata wao, wakilishwa washibe.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakuambia itatoa matunda, alikuwa anajua zitatoa mazao. Maana kondoo ikikomaa ikizidi kondoo hutupatia nini? The wool. Si ni kweli?
Yes.
Lazima itatoa hiyo wool, maana ikijaa itabidi itolewe.
Yes.
Manufaa ni kwa nini? Mchungaji.
Yes.
Ikishajaa imekomaa, lazima sasa itatoa nyama, si mchungaji atakula?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Yes, hii ndio alikuwa anajaribu kumwambia, wachana na samaki, haitakusaidia.
Yes.
Chunga kondoo, angalia mwana kondoo.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Lisha kondoo. Alimwambia mambo matatu muhimu ambayo tukifanya lazima tutaona mazao.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na Kristo akawacha. Hii ilikuwa ni mara ya tatu wao kutembelewa.
Yes.
Walitembelewa katika ufuo wa Tiberia. Sema amen.
Amen.
Sasa baada ya hiyo, sasa wakajua hakuna njia ingine, hatutarudi baharini.
Yes. Yes. Yes.
Tumeambiwa tuwachane na bahari.
Yes.
Tumeambiwa sasa tufuate Kristo. Haleluya. Tuande kutafuta mwana kondoo, tuhubirie Injili, wajue neno, tuwachunge wale kondoo ambao ni kubwa na wale ambao wao wa kondoo ni kubwa pia tuwalishe neno, na tukiwalisha anajua ya kwamba hatutakuwa na hasara, kuko na faida.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakaanza Injili.
Ndio.
Injili ilipoendelea, imagine siku ile walijazwa siku ya Pentekoste, kitabu cha Matendo ya Mitume, wakaanza Injili, watu wengi wakaokoka.
Yes. Yes. Ndio.
Au walikuwa ni wanakondoo, wakalishwa neno, na wale walikuwa wamekomaa kidogo wakaingia. Sema amen. Hao ndio si makondoo, kondoo.
Amen.
Sema amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakalishwa pia neno, watu kama Yusufu, haleluya, waliokuwa wanamjua Mungu walikuwa tayari ni kondoo, wakajazwa, wakajua ya kwamba hao watu kenye wamepokea ni kile tulipoteza pale msalabani.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Kumbe haikupotea, ilirudi ikaingia hawa, ndio tunaweza pokea.
Amen. Yes. Yes.
Wakauza mashamba yao, wakaleta kwa miguu ya mitume, mahitaji yao ikashughulikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Ndivyo ninavyosema, hata wewe jua leo ukitumikia Jehova hakuna hasara, kuna faida, kuna faida.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Mwaka huu lazima utaona faida.
Amen.
Mwaka huu lazima utaona faida.
Amen.
Utaona kile ambacho unafanya ndani ya nyumba ya Mungu, hata kama ni kufagia tu, hata kama ni kuweka kupanga viketi ndani ya kanisa, kazi ya usemaji, na hata tu kuhubiri Injili, kuambia neighbor, neighbor, accept Christ to be your Lord and Savior.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Hiyo ni kazi unafanya ya Jehova, haina hasara.
Amen. Amen.
Utapata mlipo, utapata malipo.
Ndio. Ndio.
Bwana atakulipa moja kwa kingine, maana yeye hawezi kula jasho yako, analipa yule anafanya kazi.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
They have started a good work in you.
Yes.
Stand in the gap, stand in the gate, keep the gate, continue to preach the gospel.
Ndio. Yes. Yes.
Na utaona faida ya kutumikia Jehova mwaka huu, in the name of
Amen. Amen. In the name of Jesus.
God. Bless you so much. Na Mungu awatende mema.
Amen. Amen.
Najua umeshika neno la Bwana na mwaka huu utaendelea na safari hautatoka.
Yes. Yes.
You will not veer out of the road useme mambo imekuwa mazito.
Yes.
Wakati mambo inakuwa mazito ndio Mungu anakuja.
Ndio.
Wakati hao waliona maisha imeisha, wakaenda baharini, ndio Kristo alikuja akapatia spiritual food. Walipopata spiritual food, ujue ya kwamba maisha yao sasa ilibadilika. Hawakurudi kule Misri tena, hawakurudi kwa yale mambo ya kale tena. Sema amen.
Yes. Amen.
Hata wewe najua kuanzia leo hautarudi tena nyuma, utasonga mbele, na ukisonga mbele utamwona Bwana.
Yes. Ndio.
Mungu akubariki sana na akutende mema.
Amen. Amen.
Umelisikia neno la Bwana. Nataka sasa ianze na wewe sasa. Ushike kazi ya Mungu iendelee. Utupate in this platform. Nataka tu umtolee Bwana, iwe a trigger to your blessing. Wewe uko hapo nyumbani, inua simu yako ya rununu juu ili ukaweze kumtolea Bwana. Walio kanisani kama ada, inua simu yako, toa matoleo yako tuweze kutolea Mungu, na Mungu atawabariki sana. Wewe uko nyumbani, nataka niombee hiyo simu yako. Nataka leo niombee hiyo simu. Isiwahi kosa M-Pesa, isiwahi kosa money, Airtel Money, Na ile ya Telcom isiwahi kosa. Mungu akuwe anakujalia neema ya kufanya nini? Ya kupokea kila majira, maana umeamua sasa kumtumikia Mungu na nguvu zako na rasilimali yako. So wewe uko nyumbani, nataka tu hiyo simu yako inue juu, niliombee. Hawa wako kanisani, inua simu zenu juu, inua matoleo zenu juu, tuziombee sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi toleo zote mikononi mwako.
Yes. Yes.
Baba, ninabarikisha Bwana the gadgets ambazo zinatoa zisije zikakosa fedha kuanzia leo, na hata bahasha ambazo zimetoa hao watu wasije wakakosa fedha kuanzia leo.
Yes. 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 Amen.
Wabariki, wafungulie njia, wapanulie mipaka kenye ambacho wanahitaji kwa jina lako Kristo Yesu.
Yes. Ndio. Ndio Yesu.
Wacha ukaweze kuwakabidhi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wanaohitaji uponyaji kupitia hiyo toleo Bwana, wacha wapokee uponyaji.
Yes. Yes.
Wale wanahitaji kazi wapokee kazi.
Amen. Ndio. Amen.
Wanahitaji biashara wapokee biashara.
Yes. Amen.
Wale wamefungwa wafunguliwe.
Yes.
Wale wamepagawa wawekewe huru.
Amen. Yes.
Wale wamefungwa watolewe gerezani, ugereza wa kila aina, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Nasema Baba ni asante, mama umesikia na utatenda katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ni mambo na kuamini, amen.
Amen.
Oh, Mungu akubariki sana na kutende mema. Nasema Jesus Winner Ministry Kisumu iko Kisumu Kondele Car Wash. Ukiwa town chukua gari namba 7. Ukichukua gari namba 7, gari hilo litakuleta moja kwa moja mpaka mahali mwisho wa gari namba 7 inaitwa Car Wash Stage, iko mbele ya Kondele Kibos Road. Ukifika pale mbele yako kuna Migosi Police Station. Uliza tu hapa mbele nasikia kuna police station. Iko wapi? Ukifika Migosi Police Station, mbele ya Migosi Police Station utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu, na Mungu atakubariki sana. Karibu katika ibada zetu za katikati ya wiki, Tuesday and Wednesday, tunaanza saa 1 mpaka saa 3, injili na neno na ukombozi na kushauriwa, na Mungu atawabariki. Pia vile vile siku ya Wednesday pia ni saa 1 mpaka saa 3 asubuhi. Kuja tu kuwe na hiyo ibada kama hiyo, na Mungu atakubariki. Sunday tuko na ibada kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Tumekukaribisha kwa ibada yetu ya Sunday. Tunashukuru kwa sababu ya wewe kutusikia, na tunaomba kila Wednesday utupate katika hii platform hii saa 2 kuendelea, uwe tayari kupokea neno la Bwana, na Mungu atakubariki sana na atakutenda mema. Tumekukaribisha kwetu, tunajua ukitutembelea tutakuwa wa baraka kwako na wewe pia utakuwa wa baraka kwetu. Karibu sana Jesus Winner Ministry, Kondele Car Wash, Kisumu, Kibos Road. Mungu akubariki sana na kutende mema. Tukutane wiki ijayo. Shalom, shalom. God bless you.
Amen.
Sifa zote